Esther Passaris usikii saa mazee ako na bill. Makofi. Unasikia Esther anasemaje? Ati bill yake ni Pillars of Democracy zisikaribiwe na waandamanaji wakati wa maandamano. Yaani anasema ati watu wakae 100 meters away from Pillars of Democracy. So hapa anamaanisha parliament, anamaanisha State House. Unacheki. So in short, Passaris anamaanisha that sasa CS Interior Murkomen ndio mwenye sasa atakuanga na jukumu ya kuamua maandamano inafaa kuhappen wapi. Na ujue sasa Murkomen ni Murkomen mwenye anasema hata hataki maandamano ihappen. Juu kulingana na Murkomen anasema ni violence. Hadi nilicheki Kivutha Kibwana akiuliza Murkomen, "Eh, rada mazee, wewe ulikuanga mode wa law but sio umefika mahali penye ni noma." Mpaka nilicheki kuna petition ya Murkomen na Kindiki watolewe kwa LSK, ama hiyo kitu nilichekiaje? Mliona? So ni ngori hiyo design, lakini sasa mahali penye story iko, huyu sani Esther Passaris ako na mswada kwa bunge. Na unajua Esther Passaris sasa, mimi hata nikimpigia makofi, okay, hiyo part si important, si of course mnajua, lakini sasa mahali story iko, unajua Esther alisema ati alikuanga na Eliud Lagat ile time yenye Albert alikuwa na Genya, alikuwa anashikwa, na mpaka saa Esther alisema ati ile design yenye alionanga Eliud ameshtuka, ati Esther ajionanga mtu ameshtuka hivyo. So Esther alikuwa na come from ile part yenye anasema Eliud ako innocent, like Eliud hakufanyanga anything kwa story ya Albert, ingawaje Eliud alikuanga ni complainer. Tunacheki mazee ni noma bada. Na sasa unajua penye ujue story iko, wabunge wana support hiyo story ya Esther, hiyo story ya kusema 100 meters radius kwa parliament watu wasikaribie, watu waandamane huko hivyo nje. But nimecheki kuna MP anasema ule mwenye anaongoza maandamano, like ule sa mwenye ako na petition, mwenye ako na kitu yenye inafanya watu waandamane, yeye anaweza kubalishwa kuingia kwa hiyo radius, aende apeleke hiyo petition, after hapo aingie ingie arudie hapo hivyo nje. Unacheki? But sasa unafaa ujiulize aje kama imekuanga watu wanakaa mbali hivyo, imekuanga hata time yenye hakuna hiyo law, kuingia kwa hiyo radius imekuanga ni vita ingine ngori. So unafaa imagine saa hizi ile vita itatumika hapo ni noma aje. Na ujue sasa ule CS Interior tunaongelelea hapa mwenye anapatiwa jukumu ya kusema places watu wataandamana, yeye hataki maandamano. Already hata hiyo place ameshai protect na sengenge. Unaona vile ni noma? Ni ngori mazee hiyo design. So acha tucheki kama wataivote ipite, which of course tu wataivote ipite. Wa.